Sehemu moja inaitwa Ukiriguru, hapo ndo mimi nimezaliwa. Nimezunguka zunguka huko nikafanya kazi za serikali, na sasa nimeona mengi huko, nikaona kwamba ninayo nafasi nzuri ya kuja sasa kwa wananchi kuwaomba kura ili niweze kuyatekeleza yale ambayo nafikiri kwamba mmeyakosa na mmekuwa mkiyakosa. Nyie hapa naangalia walio wengi hapa ni vijana, wengi sana ni vijana hapa. Hamkuzaliwa enzi zile, sisi tunapata kila kitu bure. Enzi za Nyerere zile sisi tulikuwa tunapata kila kitu bure. Shuleni daftari likiisha unasainiwa tu unapewa daftari, hakuna mchango. Unakunywa na uji kule, unakula na kaugali kule shuleni, kila kitu kilikuwa bure. Sasa CUF imekuja kwenu ikiwaomba wana Buchosa na Watanzania wote kwamba muite mwaka huu ni mwaka wa mabadiliko, sio mwaka wa kuwa na yale mliokwisha kuyazoea siku zote. Mmeahidiwa mambo mengi sana na chama tawala, mengi kabisa, lakini mpaka sasa hivi bado chama tawala kinaahidi. Sasa unashangaa sisi ambao hatuna serikali tunaahidi kwamba mkituchagua tutawafanyia hiki, halafu na wenye serikali nao wanaahidi kwamba mkiwachagua watawafanyia hivi. Sasa kwani serikali si wanayo? Si wangefanya tu? Hii barabara hamjawahi kuahidiwa kwamba inajengewa lami? Si mmeshaambiwa? Mwawe wangu. Sasa mbona mpaka sasa hivi haijawekewa lami? Na hii ni kutoka pale Kamanga feri mpaka kuja mpaka hizi sehemu zote hamna lami. Sasa niwaambie kwamba CUF iko hapa kwa ajili ya kuwatangazia haki. Imani ya CUF ni haki sawa kwa wote, kwamba kilichopo Tanzania ambacho ni keki ya taifa lazima kila mmoja akifaidi, sio tu kama ilivyo sasa hivi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kukumbatia matajiri. Sasa hivi serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoangalia ni wenye nacho ambao wanaweza kuichangia pesa za kampeni. Sisi ambao hatuna hata pesa za kampeni, sisi masikini tunaonekana hatuna maana. Mtakumbuka juzi juzi hapa wameitisha mkutano kule wakachangisha bilioni 86. CCM wao wamechangisha na bilioni 86. Lakini hizo zote zimetolewa na matajiri mnaowajua nyie. Wapo matajiri wengi tu hapa wametoa zile pesa. Nyinyi haziwafikii hizo hela. Sasa umefika wakati wa sisi wanyonge na sisi kupeana muda wa kutawala nchi hii. Sio tuachie matajiri tu watawale, na sisi muda huu tupeane kazi hiyo ya kutawala nchi hii ili tuweze kupeana huduma wenyewe. Kwa sababu nakwambia nguvu ya mnyonge ni nini? Ni umoja. Yaani ninyi msiposhikamana hakuna anayewajali. Nitaanza na swala la afya, limegusiwa hapa kidogo. CUF ikishika madaraka mkampa Gombo Samandito Gombo kuwa rais wa Tanzania hii, Gombo Samandito atahakikisha kwamba mnatibiwa bure, hakuna kile kitu kinachoitwa kulipa matibabu. Huo utakuwa mwisho wake mwezi wa 10, mwezi unaokuja, mwisho wa kulipia hospitali. Mkinichagua tu mimi, hiyo itakuwa ni mwisho. Hamtaona tena hospitalini unakwenda na hela, kwa sababu katika maisha dharura namba moja ni ugonjwa. Vitu vingine vyote unao uwezo wa kuahirisha. Ulikuwa unataka kuoa leo, ukaona mahali haitoshi, ukasema kwamba ngoja nivuevue kwanza kidogo samaki hapo, wakishakuwa tayari nitaoa hata mwakani. Lakini ukibanwa kakichomi kwenye hapa kwenye mbavu hapa, si inabidi uende hospitali dakika hiyo hiyo. Sasa huna hela, sasa mnaanza kuchangishana ndugu, mwisho mnaanza kukosana. Sasa kuvuka kwenda Bugando kule, ukishafika tu unafika mlangoni pale unaambiwa tupe risiti, umelipia shilingi ngapi bwana? Hela ngapi ngapi zimefanya. Sasa Gombo Samandito anasema ni bure. Na ninasema ni bure kwa sababu Tanzania ni matajiri mno sisi. Hela zipo nyingi za kutosha. Mnajua tatizo tulionalo ni ulafi wa viongozi kutoka Chama cha Mapinduzi. Ni wizi, ufujaji ndio kitu kilichopo. Hatuna njia nyingine ya kufanya isipokuwa ni kuona kwamba tumeonewa vya kutosha, tumeteswa vya kutosha. Mali yetu wenyewe tunaiona inapepea kwenda na watu wengine. Mtaona kabisa kwamba ninyi wenyewe mkisimama na sisi mkatuchagua mkaiondoa CCM, ufisadi huu tutaumaliza, tutaumaliza. Na hii niwahakikishie tu, kwa mfano hapa ili ziwa tu, ninyi walio wengi hapa Ajira nyingi mnazipatia humu ziwani na za kilimo mnazipata huko kwenye ziwa hili na za kilimo. Lakini mna habari kwamba bandari zote zina mkataba na Waarabu sasa hivi. Mna habari hiyo? Sio za Dar es Salaam tu, mpaka na za ziwa Victoria zote hizo zimeshauzwa. Ninyi mko hapa mnachungulia chungulia kwenda kuvua vua huko na nini. Kuna mikataba iko huko tayari imeshasainiwa. Sasa umefika wakati ambao lazima mtetee rasilimali za nchi yenu, kwa sababu ni rasilimali za nchi yenu ndio zitawafanya mpate huduma ambazo mnazihitaji bure kabisa. Huduma nyingine mtakayoipata ya bure chini ya uongozi wa Gombo Samandito ni elimu. Mimi nimesoma wakati ambao nilikuwa napewa nauli, nikifika kule shuleni napeleka risiti, ile tiketi ile ya gari, napewa na nauli yangu narudishiwa, halafu narudi nyumbani. Baadaye imeanza toeni hela, toeni hela. Sasa tutoe hela za nini tena? Kwani tumefilisika? Mgodi wa Mwadui upo, Ziwa Victoria lipo, hii Sengerema hii kuna madini, Geita ukienda kule madini ya kutosha, ukienda sijui wapi kule kuna madini ya chuma. Sasa tunatoa toa pesa hizi za kuchangia changia, mara kituo cha polisi ukichangie, mara uchangie hospitali, uchangie mwalimu, tunachangia changia kwa sababu gani? Hii mali iliyopo si inatutosha kufanya haya mambo. Lakini leo hii utasikia tu misitu yote imebinafsishwa, na kweli kuna mikataba ya kubinafsisha misitu mnayoijua ninyi yote ya Tanzania, na mikataba hiyo imeshasainiwa. Mmesikia Wamasai kule wamehamishwa kwenye makazi yao na kanunua Mwarabu hiyo sehemu, wakahamishwa wakaondoka, wakapelekwa sehemu nyingine. Huo ni uonevu mkubwa wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tunasema kwamba hakika tutakomesha unyanyasaji huo kwa kushirikiana na ninyi. Mtuamini ili tuweze kuwafanyia kazi ambayo inastahili na nyinyi muweze kufaidi matunda ya kuwa Watanzania. Ajira tunasema sisi kama wanakafu, mkiangalia shule za kata nyingi zilizojengwa humu na mahospitali, unaweza ukafika hospitalini ukakuta daktari mmoja au na nesi wawili, lakini hospitali hiyo hiyo ilikuwa inatakiwa iwe labda na madaktari 50. Kwa hiyo utajikuta ina upungufu wa madaktari 40 na kitu. Lakini madaktari hao hao mna watoto nyie wamo humu ambao ni madaktari, wengine ni walimu, wengine ni wahasibu, wengine ni kina nani, lakini wote hawa hawajaajiriwa. Lakini ukienda shuleni au hospitali unakuta kuna upungufu wa walimu. Sasa unajiuliza, hiki kitu kinachosema ajira hakuna, maana yake ni nini? Leo hii mnaona hawa mapolisi wanaotulinda hawa ni wachache sana, wanatakiwa waongezewe wawe wengi, kwa sababu ni wachache kuliko mahitaji ambayo yanahitajika. Ujambazi unapoongezeka inashindikana kufanya nini? Kukabiliana nao, kwa sababu ni wachache. Lakini kwani hapa kuna vijana wangapi ambao hawawezi kuajiriwa kuwa maaskari hapa? Si wengi tu wanaweza kuajiriwa na wakaja kuwahudumia ninyi wenyewe. Wangapi hapa ambao hawawezi kuwa, wanaweza kuajiriwa kuwa madaktari? Si mna watoto wenu huko ambao wamesoma na walimu wamo wengi tu. Kwa hiyo kama kuna wengine wanaajiriwa huko, wengine wanajiajiri Ziwa Victoria wanavua, wengine wanalima, wengine wanakwenda kuchimba. Kwa hiyo haya mambo yote kukiwa na CUF, sisi tutawapatia hizi huduma. Swala la umeme, umeme mliambiwa kwamba mtakuwa mnalipia 27,000. Sijui kama na hapa mnalipia 27,000 au mnalipa zile zile gharama kubwa. Sasa sisi CUF tunasema TANESCO atakapoona nyumba imejengwa imekamilika, atakukimbilia yeye kuja kukuwekea umeme pale. Wewe hutalipa. Atakuletea umeme mpaka nyumbani kwako, atakufungia umeme. Wewe utafanya kazi ya kununua. Tuchukulieni tu mfano mmoja mdogo kwamba hawa watu wa simu wanakuletea line ya simu bwana, hii simu line hii bure bwana. Chukua. Ukimaliza kuchukua ile line ya simu, si unaweza kutafuta kavocha mwenyewe. Ngoja nimpigie mpenzi wangu, ngoja nimpigie mama, ngoja nimpigie nani. Hapo hapo wanapata viposho vyao. Sasa leo TANESCO kwa nini kuleta umeme? Ni shirika la umma lile, ni shirika la serikali 100%. Sasa inawezekanaje mtu uambiwe kulipa milioni 1 kwa sababu nguzo ziko mbali na nyumbani kwako, wakati kodi umeshailipa na rasilimali zipo, miti ipo inajiotea yenyewe tu. Sasa sisi kama CUF tunasema umeme utaingizwa mpaka kwenye nyumba yako bila wewe kuuomba. Hutauomba wewe umeme, utakukuta nyumbani kwako. Wewe kazi yako ni kutafuta fundi wako wa wiring, atafanya wiring mle ndani ya nyumba. Akishamaliza wewe unabonyeza ukuta, haya limpini linawaka pale, taa inawaka pale safi. Wewe kazi yako sasa ni kukaa vizuri na watoto wako na mke wako, tengeneza maisha, ongeza dunia, jaza dunia ikae sawa sawa. Kwani kuna ubaya gani bwana? Kama unaona kuna mwanga mzuri ndani kwako, kuna ubaya gani kujaza dunia? Ndugu Kwa sababu hawataki kuijenga hii barabara. Sasa kuhusiana na barabara, CUF inasema pesa ziko nyingi za kutosha kabisa, nyingi. Kuanzia hapo Kamanga Feri mpaka hizi barabara zote, nenda Kaunge, Geita, Sengerema, wapi kule, tutazitandika lami. Na nyie mtaendesha gari zenu na baisikeli zenu humo. Hili hatudanganyi kwa sababu hela zipo. Labda niwaibie kasiri kamoja ambako mlikuwa hamkajui. Mimi nimewahi kuwa mkurugenzi wa halmashauri. Kwa hiyo nimefanya kazi serikalini miaka mingi na nimeshakuwa mkurugenzi wa halmashauri. Sasa serikali huwa inapeleka pesa karibia zote halmashauri ili ziweze kwenda kutoa mikopo, ziweze kwenda kujenga barabara, ziweze kwenda kuhudumia hospitali, ziweze kwenda kuhudumia mashule, zifanye nini. Lakini sasa pesa inatoka kule imeshapangiwa utaratibu wa kifisadi fisadi mpaka inakuja kufika huku. Ya hela ya TASAF haimkuti mama ambaye anahitaji. Hela ya kina mama haiwakuti. Hela ya vijana haiwakuti, kwa sababu inaanzia mchakato kule. Kila inapofika, yani kitea manyana tukoso uroyashika ya jomo rotame, inakwenda kule inachukuliwa kwanza kidogo mpaka inakuja kufika huku, anakuja diwani wako wa CCM anakuambia Tanzania tuna matatizo ya hela, hiyo mikopo ya kina mama hatutaweza kuwapa, vumilieni kwanza tufanye nini na nini. Lakini hapo hapo ukiwasikiliza wana CCM wenyewe wanatukanana kule, sio mnawasikia? Wanaambia mbona wewe ulikula hela za nini na nini? Mbona wewe ulifanya hivi? Mbona wewe ulifanya hivi? Wanaambizana wenyewe. Hata sasa hivi mkifuatilia mtasikia tu wanatukanana wenyewe kwa wenyewe kule. Wanaambizana hakuna kabisa linaloenda hapa. Sijui hata uchaguzi wenu mliofanya mle ndani hauna maana, sijui na nini. Sisi tunasikiliza tu tunaambia aha, kumbe hata wenyewe wanajua kwamba wana matatizo. Sisi tukaanza kusema sasa kimoyo kwamba wana CCM mlioko hapa, muwe wana Chadema, muwe wana CUF, muwe TLP, sijui muwe ACT, jamani, Gombo Samandito ndio suluhisho la haya mambo. Msihangaike. Nyie nendeni mkapige kura pole pole, alafu mkitoka kupiga kura kule, ukikutana na mtu wa CCM akakuuliza vipi, umempigia nani bwana? Ah, nimempigia mtu wa CCM. Alafu matokeo yakitangazwa, anatokelezea kiongozi hapo mbunge, halafu na mimi natokelezea hapo. Nikishatokelezea pale, dakika namaliza tu kwa hapa, mimi nitailinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatunza siri za serikali na nini na nini, namaliza, ya Mungu nisaidie. Alafu naanza hapo hapo. Kuanzia sasa hivi elimu bure. Kuanzia sasa hivi hakuna kulipia afya. Pale pale nikimaliza. Unaona? Kuanzia sasa hivi ajira tunaajiri watu wote. Hapo hapo na unguruma hapo hapo. Kuanzia sasa hivi tunaanza kutengeneza katiba. Katiba mpya iweze kutupa haki. Kuanzia sasa hivi, yani hayo ni mambo ya dakika moja baada ya mimi kuapishwa, kwa sababu nitakuwa amiri jeshi mkuu. Sasa niwaambie mambo mengine sasa matamu kabisa. Hapa nimekuja nikawa nanong'ona na mbunge wenu huyu mtarajiwa, akaniambia hapa hakuna hospitali nzuri. Uongo kweli? Ni kweli kabisa, hakuna hospitali nzuri hapa. Mimi nawaahidi, ni mkinichagua, na hapa mkumbuke kabisa, itakuja hospitali kubwa hapa ya hadhi ya wilaya, itajengwa hapa. Mimi hela si nitakuwa nazo, haya mwe mmeandika, mnamwambia mbunge sema kwamba mgombea na rais kwa sasa alituahidi hospitali kubwa hapa ili ije, na ataileta yeye mwenyewe mbunge. Bwana njoo bwana, wewe utaileta hiyo hospitali hapo, utawaambia kwamba hapa ndio inajengwa hospitali kubwa, hakuna kwenda mpaka mbali kule. Na yeye huyu ndio atakayesema kwamba sasa hapa ndo bwana tunakula yamini bwana, mimi nachukua madaraka, wewe unarudi hapa kuambia kwamba eneo hili hapa ya hospitali inajengwa. Hakuna mchango shuleni mzee, hakuna mchango hospitali, kina mama wajawazito ni kutibiwa na mambo yote yanakaa. Hospitali itajengwa hapa. Barabara hizi zote nimesema nitatia lami. Nikimaliza kuapishwa tu hizo naweka maagizo tu. Maagizo tu. Sinajua kwenye chungu kuna hela. Ninaagiza tu. Najua tu mimi kwamba kitu kiko wapi. Wafanyakazi wa Tanzania wote, narudia tena kusema, nitaondoa kikokotoo chote. Hawa maaskari wana matatizo wanapostaafu, wananyang'anywa vihela vyao vya kustaafu kwamba eti watakuwa wanalipwa polepole kwa mwezi. Walimu hivyo hivyo, madaktari hivyo hivyo. Sasa mtu mzima ana miaka yake 60 ndio uje uanze kumfundisha kutumia hela yake? Muda huo wote alikuwa anatumia hela yake mwenyewe bila kufundishwa. Wewe sasa hivi anapostaafu ndio uko busy sasa. Nakupa kwanza hizi milioni 2, hizi milioni 5 hizi utakuwa unakuja kuchukua kidogo kidogo. Sasa hayo mambo gani hayo? Mtu mzima ana akili yake, mpe cha.
Unafanyika kwa sababu wafanyakazi wa umma serikali yao haiwajali. Haiwajali, haiwapi mishahara ya kutosha, haiwapi nyumba za makazi, kama mnavyojua haiwatibu. Askari hawa michango ni kibao, wana vimikopokopo vyao kule vingi. Mimi nimeshasema bwana, natangazwa pale kuwa rais, nafuta na mikopo yote ya maaskari na majeshi yetu yote, watutumikie vizuri. Futa hivyo vimikopo mikopo vyao vidogo vidogo hivi, wakaishi vizuri huko waliko. Na wafanyakazi wengine nitahakikisha kwamba huduma zote zinapatikana kwenye ngazi ya kata, sio wilaya. Wewe ukitaka hati yako, kuna ugomvi wa ardhi hapa na nini, huendi wilayani. Wafanyakazi wote tutawaajiri, vijana wenu wote watahamia kwenye kata wote. Kwa hiyo hamwezi kusema kwamba mtakwenda wapi. Unaona? Kwa hiyo sasa naomba mniamini, mkiamini chama cha CUF, tuwaletee hii neema ambayo sisi tumeitengeneza na tunajua kwamba ipo. Ndugu zangu, tunakoelekea, tunaelekea kwenye utaratibu wa serikali yenyewe kuingia kwenye biashara. Hatusemi watu binafsi wasiingie kwenye biashara. Serikali ya CUF itajenga viwanda vingi sana kama serikali, kama ilivyokuwa enzi za Nyerere, Motex ilikuwepo pale, kulikuwa na migodi ya madini kama Buckreef. Sasa hivi migodi ya madini yote haiendeshwi na serikali. Hata Mwadui ambayo tulikuwa inaendeshwa na serikali tunakula, nao umeshauzwa kwa watu binafsi. Tunasema hivi, ili tuwape watu wetu huduma za afya bure, za elimu bure, tuwajengee mabarabara, lazima serikali iingie kufanya kazi yenyewe, na kwamba itajenga viwanda, itachimba dhahabu zake na itaziuza, faida yote 100% itarudi kwenu wananchi, kuja kuwapa afya bure, kuja kuwajengea mabarabara, na baadaye tutakavyokuwa tunaendelea, hata kodi tutafuta kabisa, kwa sababu tutafanya kazi sisi kama serikali. Tatizo lililopo sasa hivi nimeshawaambia, serikali sasa hivi kwa sababu ni viongozi wake kutoka Chama cha Mapinduzi ni mafisadi, hawana uwezo wa kukemea ufisadi kwenye maofisi, hawana huo uwezo. Sasa kama serikali yenyewe ni ya kifisadi, utakemeaje fisadi mwenzio? Sasa hauwezi kukemea. Sisi tunasema serikali lazima izalishe, kwa sababu sekta binafsi yenyewe inahudumia zaidi watu wenye hela. Sekta binafsi kama huna hela hupati kitu. Si kuna hospitali nyingi tu za binafsi humu, ukienda pale utatibiwa wewe mnyonge. Lakini sasa pa kukimbilia, ukitaka kukimbilia kwenye hospitali ya serikali na kwenyewe unafika kule unaambiwa kwamba lipia pesa na kwenyewe. Kwa hiyo sisi tuwaambie, serikali lazima ijenge viwanda, serikali lazima ifanye kazi, na serikali itajenga hivyo viwanda, na kwa sehemu kubwa tutahakikisha kwamba mimi kama rais na serikali yangu ya CUF tutatoa pesa nyingi sana kwenye jeshi la kujenga taifa, pesa nyingi kabisa. Hao watafanya kazi ya kusimamia hiyo miradi ambayo ni ya maliasili ya nchi, wailinde, tuhakikishe Watanzania tunafaidi sisi wenyewe. Tutatoa hizo pesa nyingi ili mpate huduma ambazo zinahitajika vizuri kabisa bila wasiwasi. Unaona bwana? Kwa hiyo ninachoomba ni kwamba msiwe waoga wa kila siku. CCM ikija hapa inawaambia mkichagua wapinzani amani itakwisha. Jamani, amani ni tunda la haki. Kama CCM hawatendi haki, hii amani wanayoiona leo na kuilingia, iko siku itapotea, kwa sababu watu hawawezi kukubali kunyanyaswa kila siku. Hawapewi maji. Leo hapa nyie ziwa liko hapa tu, lakini hamna maji. Unaona mambo haya ya ajabu sasa. Hapa tu ziwa hapo, ziwa hapo tu, ambapo nikitoa hata milioni 10 leo na yavuta maji hapa yanakuja na sambaa angalau kwa watu wachache wachache hapa, lakini nyie mnapata shida. Kwa hiyo mnabebe ndoo kichwani mwende mkachote maji ziwani kule. Hii haiwezekani. Lazima myapate haya maji, mko nayo hapa hapa, lazima myapate, kila mtu afungue tu hivi apate hayo maji. Kwa hiyo serikali hii haiwajali. Kama haiwajali, iwekeni pembeni. Mnajua jina la serikali iliyopo sasa hivi la chama ambacho kinatawala, si ni Chama cha Mapinduzi? Na kule Zanzibar inaitwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo ukiangalia viongozi wetu wa juu wanaamini katika mapinduzi ya kupinduana pinduana, lakini sisi maana ya mapinduzi tunaisikia Sudani, maana ya mapinduzi tunaisikia Rwanda, Kongo, Burkina Faso kule tunasikia kuna kitu kinaitwa mapinduzi. Sasa hapa Chama cha Mapinduzi kinampindua nani? Au kimetupindua sisi kutufanya kwamba sisi ni mabwege ambao hatuna akili? Kila jambo wanatuambia kwamba lazima wageni waje ndio watuendeshe. Hata ziwa letu Bandari hizi hapa sio zetu. Sisi ni wajinga kiasi gani? Hatuwezi kutumia mali zetu. Migodi yote wanaondoa, wanatuona sisi kwamba hatuwezi kufanya kazi zetu. Niwaambie ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kimeshachoka, na kwamba kwa vile kimeshachoka, hata nyie wavuvi huku kuna wakati unakula dagaa, dagaa zinakuchosha, unakula sato, sato anakuchosha, unakula nembe, nembe anakuchosha, unakula sangara. Sasa hata kama ni mambo ya kisiasa, ifike mahali mbadilishe, kwa sababu hawa watakuja tena watawapa ahadi ambazo hawazitekelezi. Hebu badilisheni sasa. Sisi kama CUF mkitupa haya madaraka halafu tukaboronga miaka 5 ikaisha, tupilia mbali CUF. Chagua watu wengine. Watanzania ndio hawa hawa, ndio ninyi hawa hawa. Kwa nini muogope kutishiwa kwamba mkichagua wapinzani amani itaisha? Sasa kama haki haitendeki, amani si itaisha tu. Haki isipotendeka, amani inaisha. Lazima haki itendeke, na itendeke katika nyanja zote. Ndugu zangu, mimi nawaomba msifanye makosa, msiogope kubadilisha serikali iliyopo. Chama cha Mapinduzi kimeshajichokea. Tupeni kura tuweze kuwatumikia na muweze kuyapata haya yote bure bure bure, kwa sababu pesa zipo za kutosha, ila tu matumizi yake ndiyo mabaya. Wazee walioko hapa, hapa kuna wazee wengi sana. Sera mojawapo ya Chama cha Wananchi CUF ni kwamba wazee kuanzia miaka 60 na kuendelea, sisi tutakuwa tunawalipa pensheni kila mwezi kama wengine ambao walikuwa wanafanya kazi serikalini. Wakulima na wao wamechangia maendeleo makubwa ya nchi hii. Ni kwamba nao ni mashujaa. Ukiita mashujaa wa Tanzania, hawatoki wafanyakazi peke yake, hawatoki polisi peke yake, hawatoki wanajeshi peke yake, wanatoka hata hao wazee ambao wametuzaa wako huku kijijini leo, wanapofikisha miaka 60 na kuendelea, wao hawapati chochote. Sisi tunasema kama CUF, hawa watu wako karibia milioni 3 tu Tanzania nzima, tutawalipa hata kama ni 200,000 kila mwezi, mzee watu anachukua, au 300,000 au shilingi ngapi, watachukua hawa watu pesa. Wasio wanahangaika, wewe mtoto huko mbali kule kanaisha hata kahela kadogo kakwenda kupatia kangala pale, halafu anakupigia simu mtoto, mwanangu nipatie kahela kidogo kangala hapa, na wewe unasema baba sina hela mimi, mshahara nimekatwa kule, sijui nina mikopo umiza. Hapana, mzee mwenyewe ikifika mwisho wa mwezi tu na yeye anakwenda mahali na kiakaunti chake anakwenda kuvuta, anavuta, anaweka hapa, anakwenda kukaa na wazee wenzie, wanapiga stori zao, wanakumbushana mambo ya zamani kabisa. Sisi tutawapa wazee pesa. Mama wewe hapo una miaka mingi sana, si ndio? Si umeshazidisha miaka 60 wewe? 60 na kitu. Sasa wewe unatakiwa sasa hivi kuwa kila mwisho wa mwezi unakwenda mahali fulani kwenye akaunti yako pesa imeshaingia, unakula angalau 200,000 zako. Lakini kingine ambacho nakisema hapa leo ni kwamba uongozi unaanzia ngazi ya rais, unakuja huku mikoani mpaka chini, mpaka kwa mwenyekiti wa mtaa, mpaka na wajumbe. Sisi serikali ya CUF, wajumbe wa nyumba kumi watakuwepo, kwa maana ya kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo, kwa maana ya kwamba ninyi mnajuana mwizi ni nani na nani sio mwizi. Kwa hiyo shughuli hizo mnasaidiana wenyewe huku, hayo mambo lazima tuyarudishe. Lakini tunapenda pia kuambia wale viongozi wa kuchaguliwa kama wenyeviti wa mitaa, nao wawe wanapata posho. Sasa hivi shida yao saa nyingine, na hasa wenyeviti wa mitaa hawa na wa vijiji ambao ni wa CCM, ukitaka kabarua ka dhamana anakwambia acha shilingi 5,000 hapa bwana. Ukitaka ka nini nini hapa una shilingi 10,000 hapo. Sijui mmekwenda kwenda nini na nini, una shilingi ngapi ngapi hapo. CUF inasema hata hao tutawapa kaposho ili tudhibiti rushwa iliyopo. Rushwa tunaidhibiti kwa njia mbili. Njia ya kwanza ya kudhibiti rushwa ni kuboresha maslahi ya watu wote wanaotoa huduma kwa jamii. Unayaboresha kama nilivyosema, wafanyakazi jengea nyumba, hakuna kikokotoo, lipa pesa zao nzuri. Hao watapunguza ile tamaa. Mwenyekiti wa kijiji au wa mtaa atapunguza naye tamaa ya kukaa, ukifika pale na kuchungulia chungulia hivi, angalau utaacha kitu, unaomba barua ya dhamana pale. Sasa naye anapata angalau kaposho kidogo, asije akafika mahali kila anapomwona mtu anaoza tu kihela, anakuwa na shida ofisini kusubiri kwamba angalau watakuja watu hapo wampe hela kidogo. Kwa hiyo nao tutawatafutia posho yao, nao wao wanapata. Kwa hiyo njia hiyo ni ya kwanza ya kuhakikisha unaboresha maslahi ya watumishi ili waweze kufanya kazi zao vizuri kwa weledi. Lakini njia ya pili ni kibano, kwamba wale ambao wanaiba Tuhakikishe kwamba kila anayeiba tukimgundua ameiba mali ya umma, hatua ya kwanza lazima airudishe pesa, kwa sababu tunachohitaji sio kumfunga yeye, tunahitaji pesa yetu. Kama ilikuwa ni pesa kwa ajili ya kujenga hospitali ameiiba, tunamwambia irudishe kwanza ile pesa. Akishairudisha pesa yetu, tunafuta vyeti vyake na kuvichana kabisa na kumwambia yeye hataajiriwa tena katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani asije akajaribu tena kuja kuiba. Tunamwambia sasa nenda. Wasukuma tunasema hakali naho jakalolo kete kwe yako kwenu koko ukabona mwana lolo ukaona akasese nyangala. Unaona bwana. Kwa hiyo sisi mwizi yule atarudisha pesa. Akishamaliza tutamnyang'anya vyeti na hataruhusiwa. Lakini kuna wale ambao wataiba, watafuja mali ya umma, halafu sasa watakuwa hawana cha kurudisha. Sasa tutawauliza wananchi, hao watu tutawafanya nini? Na hayo mambo tutawauliza ninyi wananchi. Wametuibia, hawana hela ya kurudisha, hela ilikuwa ya barabara wameiba, hawajachimba kisima, tuwafanye nini? Wananchi nyie mtasema tuwafanye nini? Mnalo la kusema? Mahakamani. Sawa sawa, lakini mahakamani kwenda kwenyewe atakwenda, akifika kule anaongea mambo yake, kesho yake anarudi. Hamjawahi kuona watu ambao wanakamatwa hapo, akifika kule anarudi anasema ulinisema nikakamatwa, ulifikiri kwamba sitarudi, sasa nimerudi, sasa utaniona hapa kijiji. Hamjawahi kuona watu? Si wapo watu wa design hiyo? Sasa tutafute njia nyingine, kwa sababu kule kuna sehemu ambazo mtu ukishaenda inabidi sasa uongeze na namna nyingine. Ndio hayo mambo ya rushwa tunasema, rushwa iliyokithiri, hata haki mahakamani huipati sawa sawa, kwa sababu rushwa inapokuwa kila mahali, wewe unapata wapi haki yako? Kule sasa, ili uwe na haki, uwe na hela. Ukishafika kule na penyewe uongee vizuri na wakubwa wale, uweze kufanya nini? Kupata haki. Sasa sisi tutawaboreshea maslahi yao wale, ili nao wasiwe na tamaa, waweze kutenda haki ambazo wananchi wanahitaji kuzipata. Kwa hiyo hiyo njia ya kuwaboreshea tutaanza nayo hiyo kwanza, halafu njia ya adhabu kubwa kubwa hiyo ndio litafuata baadaye. Tunaanza kwanza, tunamtimizia mtu anachohitaji, halafu tukishamaliza kumtimizia tunamwangalia sasa, bado una shida ya nini tena? Unataka kuiba tena? Wakati tumekupa nyumba, wakati tumekupa afya bure, tumekupa elimu na ajira tumekupa, unataka kuiba tena? Sasa wewe unaingia kwenye kundi la pili, rudisha hela zetu. Lakini adhabu ya tatu ambayo tutaelewana, nyie wananchi, mimi nitawauliza hawa mafisadi wakubwa wanaoiba, mkisema ninyi kwamba hao watu tuwe tunawanunulia gari, mtu akiiba hana cha kurudisha, tunamnunulia na gari, tunamnunulia na suti, tunampeleka na Dubai aende akatembee, hapa arudi hapa. Mkiniambia mimi nifanye hivyo, hapo hapo nasimama namna hii, nasema kwamba asante sana, nyie ndio mlioniajiri, basi huyu mwizi tumnunulie gari. Na kweli gari hiyo itanunuliwa, si nyie ndio mtasema? Mimi nitawauliza hawa wezi tuwafanye nini? Nyie mtaniambia. Mtakachoniambia mimi ni nani nikatae maagizo ya mwajiri wangu? Maanake sasa hivi hapa ndipo naongea maneno yote haya, natafuta hiyo ajira ili nije niwatumikie. Na ninyi ajira ya rais mnayo ninyi. Mamlaka yoyote huwa yanatoka kwa wananchi. Kwa Tanzania mamlaka yanatoka kwa wananchi. Sasa hivi ndio kipindi cha ninyi kuchagua kwamba mnampa fisadi CCM au mnachagua chama kingine ambacho ni cha CUF kiweze kuwatumikia, na chenyewe mkipime ndani ya miaka 5. Haya tunayoyazungumza tusipoyatekeleza, timua na sisi. Kwani sisi ni kina nani bana? Timua, weka chama kingine ambacho kinaweza. Msiogope hii timua timua. Yaani hivi vyama tunakuja kuwaomba leo hapa, tusipotimiza ahadi zetu, muda tu ukifika timua. Yaani kwa nini muwabembeleze? Msitubembeleze namna hii bwana. Nyie ndio mnaotupa kazi na nyie ndio wakutufukuza kazi. Kwa hiyo sisi tukizembea tutimueni tu. Ikizembea Chama cha Mapinduzi ndio wakati wake sasa hivi, miaka 60 na ahidi tu. Kwa hiyo sasa hivi Chama cha Mapinduzi ndio wakati wake. Tumieni kura zenu, timua Chama cha Mapinduzi, lete CUF, nao ipeni miaka yake 5. Mkiona inaenda vizuri, endeleeni nayo. Mkiona haiendi vizuri, timua CUF pia. Halafu angalieni chama kingine kitakuwa kimeshakuja kizuri, na chenyewe mnakiangalia, mnakipa muda wake. Kikifanya vibaya, timua na chenyewe. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, siku ya tarehe 29 mwezi wa 10, hakikisheni kwamba kila mmoja anakwenda kupiga kura. Msisuse kupiga kura. Ndugu zangu, niwaambie tu, kuna kipindi CUF kule Zanzibar walishinda Kwa mujibu wa maneno yao, na CCM nayo ikasema imeshinda, lakini matokeo yalifutwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Matokeo yalipofutwa, CUF ya wakati ule ilisusa kwenda kupiga kura uchaguzi ulioitishwa mara ya pili, wakati ambao mimi niliona kwamba ilikuwa ni vizuri waende sasa wakaziongezea kabisa kura ziwe nyingi, washindwe kuziiba, kwa sababu zikiwa nyingi kabisa hawana uwezo wa kuziiba. CUF wakasusa, CCM ikatengeneza serikali yake yenyewe. Sasa kususa, Waswahili wa pwani kule wanasema ukisusa wenzio wala. Wewe unachokisusa wenzio wanakula. Wasukuma tunasema wisugu hatina shikamo. Yaani wewe ukishakuwa unasusia vitu wenzio wanakula. Sasa ninyi msiseme kwamba ukipiga kura itashinda CCM, usipopiga kura itashinda CCM. Msijidanganye ndugu zangu. Siku ya kupiga kura mpitie na jirani yako, nendeni mkapige kura. Haki yenu ndiyo hiyo. Msipopiga kura mtaletewa watu msiowapenda. Lazima mwende mkapiga kura, mchague mnaowapenda. Kwa hiyo mkishachagua mnaowapenda, ninyi mtakuwa mmetekeleza haki yenu ambayo itawapa huduma ambazo sisi tunaziahidi leo. Lakini mkisusa, CCM ndio watashangilia. Si tunajua mpaka sasa hivi kuna sehemu ambazo kuna wagombea ambao hajapigwa popote pale. Kuna sehemu tu amepita bila kupigwa, kapita bila kupigwa, kapita bila kupigwa. Mnaona nyinyi wenyewe. Sasa yeye hakupita bila kupigwa, hiyo ni kwa sababu kuna wengine hapa ninyi mtaacha kwenda kupiga kura. Wewe nenda kapiga kura. Alafu niwaambie tu kwamba ukishapiga kura, hata kama unalalamika sasa kwamba CCM wameiba kura, angalau una kura yako, una uhakika kwamba mimi nilimpigia Gombo, lakini mbona kwenye kituo hiki Gombo hajapata kura na mimi nilimpigia. Sasa pale una uwezo wa kulalamika. Sasa kama hujaenda kupiga kura, utalalamikaje wizi wa kura wa CCM? Huwezi kulalamika. Hapa kuna mgombea ubunge, sijaona wagombea wa udiwani hapa. Sasa hivi kama wagombea wa udiwani sisi CUF hatujaweka hapa, tunawezaje kuwa na nguvu ya kulalamika kwamba CCM imeiba kura za mgombea wa udiwani wa hapa? Tunawezaje kulalamika? Tunaanzia wapi? Hiyo haki tunaitoa wapi? Sasa ili uwe na haki ya kulalamika kwamba umeonewa, na kama kweli umeonewa, lazima kwanza ukatimize wajibu wako. Hakikisheni mnakwenda kupiga kura. Siku ikifika, mchague watu mnaowapenda, na hususan mchague Gombo Samandito Gombo. Kwa jina lingine anaitwa Mwanambileze.
Uko sawa wewe baba, uko sawa.
Mama yangu mimi anaitwa Mbileze. Sasa ukiniita vizuri kama wanawake wa Kisukuma wanavyoita waume zao, hawaiti kwa majina yao, wanaita kwa jina ya mama yake. Kwa hiyo mimi naita no Mwanambileze. Kwa hiyo hapo sasa, yani msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo ukichoka sana kusema Rais Gombo Samandito, unasema tu Rais Mwanambileze, basi unakuwa umemaliza kabisa hapo. Maisha mengine yanaendelea. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwaombe sana sana sana, vyama vyote mimi naomba kura zenu, kwa sababu najua wote hamridhishwi na mwenendo wa maisha yaliyopo leo. Wote mimi najua hivyo. Naomba kura zote kabisa mnipigie mimi niweze kuwapa hizi huduma. Kama ni nyumba kwa wafanyakazi wako 600,000 tu, tutazijenga zote, wafanyakazi watakaa vizuri. Mfanyakazi akiingia ofisini tu na hati ya kiwanja na nyumba anajengewa na maisha yake yanakuwa mazuri. Kwa hiyo ni Gombo Samandito ndo anayeweza hayo, wengine wanaogopa kwa sababu wanataka wale hela zao tu mfukoni, wasiwatumikie wengine. Sasa kataeni ufisadi kwa kuchagua CUF, kataeni rushwa kwa kuchagua CUF. Siku ya mwisho ikifika, nendeni mkapige kura, mkatae maovu yote, mkatae ukandamizwaji kwa kuichagua CUF, na mchague katiba mpya kwa kuichagua CUF, kwa sababu katiba mpya itakuja pale tu mimi nikimaliza kuapa, naanza na mchakato hapo wa katiba mpya, na nyie wote mtashiriki katika kuiandika hiyo katiba. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi, hakikisheni kwamba mnachagua CUF. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie tena na tena, wana Buchosa, mnachokihitaji, mnahitaji haki, na haki mnayo ninyi wenyewe. Umoja wenu ndio silaha yenu. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kwamba ndugu zangu, chagueni CUF. Mimi niwashukuruni sana, niwashukuruni sana kwa kunisikiliza, na niombe kura zenu zisipungue kwa Gombo Samandito. Jamani, hayo mambo yote matamu niliyowaambia hayawezi kuja bila ninyi. Na wabembelezeni jamani, nipigieni hizo kura niweze kuwahudumia wazazi wangu, Wadogo zangu, kaka zangu na dada zangu na wajukuu zangu, maana mimi na wajukuu pia. Kasichana kama kale lazima nikajukuu tu kale kwangu. Kwa hiyo na mimi ninao wajukuu kidogo kidogo, hawajawa wengi sana, lakini ninao wajukuu. Kwa hiyo niwaombe siku ya mwisho mfanye kweli, sawa jamani? Haki. Wangapi watanipigia kura siku hiyo? Nataka nione mikono. Wangapi jamani mtanipigia kura? Hakika hapa nimeshashinda. Asanteni sana, asanteni sana. Niwatakie jioni njema na maandalizi mema ya kupiga kura siku ikifika. Asanteni sana.